Kwenye matumizi mabaya ya fedha kwenye halmashauri zetu, yaani ufujaji wa fedha. Nilishawahi kuja hapa nikaongea na waandishi wa habari, mtakumbuka, na nikatamka kabisa kwamba halmashauri zetu ni mchwa. Mnakumbuka kwamba zilikuwa zinatafuna fedha sana vibaya. Yaani rais anatafuta fedha, lakini huku chini kuna watu ambao wanasubiri kuzila fedha zile. Sasa mimi nimekuwa muumini sana wa matumizi ya sheria. Kama wewe ni mfuatiliaji, utakumbuka tuna sheria tano kwenye nchi hii. Moja, tuna sheria ya TAKUKURU. Mbili, tuna sheria ya fedha. Tatu, tuna sheria ya manunuzi. Nne, tuna sheria ya utakatishaji fedha. Nadhani kuna sheria nyingine ya tano ambayo imenitoka hapa. Zote hizi ziko kwa maana ya kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma. Tunatunga sheria nzuri sana kama bunge. Na mimi kama nafuatilia bungeni huwa nazungumza hichi kitu. Kama tunatunga sheria nzuri sana, lakini wakati mwingine kuwabana watu wetu kwa sheria hizi, kuna kweli ile law enforcement inakuwa tulikuwa tuifanyi sana. Lakini kwa sasa hivi nilizungumza mwaka juzi bungeni. Baada ya kuzungumza, hatua kali zimechukuliwa. Labda niwaeleze kwenye swala zima la law enforcement ya hizi sheria tano, watu wanashughulikiwa vibaya sana wanaotumia fedha za umma vibaya. Nyewe mnakumbuka waziri mkuu juzi alikuja alishughulikia swala la watu waliokuwa na fedha zinaenda kwenye mawilaya zinarudi, unanielewa? Ni matokeo ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba inaisimamia serikali vizuri ili ufujaji wa fedha uweze kupungua kama sio kuondoka kabisa kwa kutumia sheria. Watu wengi wamekamatwa, watu wengi wamefukuzwa kazi kwa sheria hizi hizi. Na zaidi ya yote, kama mnakumbuka, niliwahi kuzungumza kuhusiana na swala la kuanzisha mamlaka ya udhibiti na ufuatiliaji. Nilisema kwa nini tusianzishe mamlaka ya monitoring and evaluation kama ilivyo TCRA, lakini hiyo ni kwa ajili ya kufuatilia tu, kufuatilia ufuatiliaji, monitoring na evaluation, ufuatiliaji na tathmini ya miradi katika nchi hii. Baada ya kuzungumza ile jambo bungeni, serikali iliitikia na ikaanzisha kitengo maalum. Kama hamjui, kipo kitengo kimeanzishwa, kimeanzishwa kina Department of Monitoring, Performance and Evaluation. Serikali imekianzisha. Kiko ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo kila ofisi ya rasi kwenye taifa hili kuna kitengo kimeanzishwa cha monitoring, evaluation na performance ili kufuatilia kila mradi na fedha zake. Zamani kwa mfano John, inaweza ikapelekwa fedha ya ujenzi wa kituo cha afya Nyanzenda kule kwangu, alafu TAKUKURU wanakuwa hawajapewa kopi ya barua kwamba kuna fedha zimekwenda Nyanzenda. Kwa hiyo ufuatiliaji unakuwa mgumu. Kwa hivi sasa baada ya utolewa uamuzi kwamba hiki kitengo hiki kiwe kinapewa nakala kila fedha zinapokwenda kwenye kila mradi, ili wao kazi yao ni kufuatilia mradi mmoja baada ya mwingine kama fedha zinatumika vizuri. Kwa hiyo watafika pia wataangalia, cement shilingi ngapi hapa mmenunua? Tumenunua 22,000. Kwa nini 22,000 wakati shilingi 12,000, 16,000? Umenielewa? Kwa hiyo kila siku jambo hili linafanyika. Badala ya kuachia TAKUKURU peke yake, serikali imeanzisha kitengo kinaitwa Monitoring, Performance and Evaluation chini ya waziri mkuu, na kila rasi kwenye kila mkoa ana kitengo hicho, kinapewa fedha, kinapewa na magari kwa ajili ya kufuatilia miradi. Jambo hili limesaidia sana kupunguza upotevu na ubadhirifu wa fedha kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo kama ulikuwa una taarifa, naomba nikupe hiyo taarifa ya kwamba tulikuwa tunazungumza wakati ule nimezungumza mimi, sasa hivi yameshuka sana, yanaendelea kushuka. Kwa hiyo kafuatilie, utaona rate ya ubadhirifu imeshuka sana kwa sababu ya kitengo hiki ambacho kimeanzishwa na serikali. Kwa hiyo mimi nahimiza. Mimi nasema mimi sipendi ubadhirifu. Sipendi utafutaji wa fedha, mama nitafuta fedha, alafu huku chini Shigongo anazitumia vibaya. Wanaoiba fedha za umma wachukuliwe hatua kali sana, iwe mfano kwa watu wengine kwa mujibu wa sheria. Na wale wanaofanya vizuri sana kwenye taifa hili Wako watu waaminifu kwenye nchi hii, na nyie mnajua wako watu waaminifu wamejitoa kwa mioyo yao yote. Wako wengine mpaka wameweka maisha yao hatarini, sawa, kwa ajili ya nchi hii. Hawa watu wathaminiwe, na huwa ninapendekeza kuwe na tuzo ya rais ya uzalendo. Tuzo ya rais ya nini? Ya uzalendo, ambao mtu mmoja katika mwaka anapewa na rais tuzo ya uzalendo kwa sababu alifanya jambo zuri, sawa, kwa ajili ya maslahi ya taifa. Wale watu waliofanya vizuri wamalize maisha yao vizuri, ili nyinyi watoto wadogo wadogo mnaotoka chuoni leo mkiingia kazini msiwaone wezi walioiba wakanufaika ndio mashujaa wa taifa letu. Nchi hii inahitaji watu waaminifu na watu waadilifu ili iweze kwenda mbele. La kwanza, umekuja kwenye swala la mikopo. Nataka nikwambie hivi na nitakujibu kwa mfano. Najua wewe mfanyabiashara, maana ni vigumu sana Mtanzania kumkuta anafanya kitu kimoja. Yaani lazima utakuwa na biashara. Ikatokea biashara sasa hivi inataka uwe na milioni 50 ili uifanye. Lakini ukiifanya utapata faida ya milioni 10. Ili uwe na milioni 50 wewe ukusanye kidogo kidogo za kwako unahitaji miaka 5. Je, utasubiri ukusanye kidogo kidogo mpaka zitimie ndio ufanye hiyo biashara? Je, utaikuta hiyo biashara wakati unatimiza milioni 50 zako? Kwa hiyo badala yake option yako ambayo utafanya wewe John, utasema nikakope wapi ili nipate hii faida ya milioni 10. Kwa hiyo utaenda benki. Mimi nakopa, ni mtu mmoja nakopa, na nchi zote zinakopa. Marekani hapo ilipo inadaiwa trilioni 320 na China. Taifa kubwa, Marekani wote mnaijua, lakini inakopa China. Juzi nilikuwa naongea na senator mmoja anaitwa John Boozman. Ananiambia sisi tumekopa bilioni 330, trilioni 333 kutoka China. Tukizileta hapa tunazipeleka Afrika, sisi tunabaki na deni. Si umenielewa? Kwa nini tupeleke pesa USAID? Wakati huu ndani ya nchi yetu kuna shida. Hii inaonyesha kwamba kukopa sio kitu kibaya. Kukopa sio kitu kibaya. Kukopa kwa ajili ya maendeleo sio kitu kibaya. Kwa sababu unaweza ukasubiri miaka 5 utimize milioni 50 ndio ifanye hiyo biashara, alafu ukakute ishapita hiyo biashara. Kwa hiyo serikali inapokopa sio jambo baya, kwa sababu nchi zote duniani zinakopa. Na kwa taarifa yetu, na mimi nikiwemo, Tanzania ni miongoni mwa nchi yenye madeni kidogo kuliko nchi nyingi za Afrika. Kuna kitu kinaitwa debt to GDP ratio. Yaani ule uwezo wa kukopa ukilinganisha na kipato chako. Sisi tuna asilimia 38. Hatujafika hata asilimia 40. Kwa hiyo sisi nafasi yetu ya kukopa bado ni kubwa. Na mimi nashauri kama tutahitaji kukopa ili tujenge miundombinu ya umwagiliaji nchi nzima, tukope. Kwa sababu ndo dunia inavyokwenda, ila tukope mikopo ambayo ina masharti nafuu. Kwa mimi sioni madhara kwa sababu tumekopa. Hebu fikiria, John anasema kwamba tuna mikopo mingi, sawa, lakini debt ile uwiano wetu na pato la taifa ni asilimia 38 tu. Kuna nchi sitaki kuzitaja majina, zina asilimia 50, asilimia 60. Na nyingine zinakaribia kubasti kwamba zikopesheki. Taifa letu bado lina hali nzuri, linaruhusiwa kukopa. Watanzania wenzangu, nawaomba tunapotaka kukopa kwa ajili ya maendeleo tusisite kukopa, kwa sababu ndo dunia inavyoendeshwa. Ukiogopa kukopa, uanze kukusanya kidogo kidogo. Tupeleke korosho zetu, tukipeleka korosho mwaka huu tutapata dola milioni 1. Tukipeleka tena utafikisha lini hizo fedha? Kwa hiyo mimi ombi langu John na kwa Watanzania wenzangu, kama nchi tusiogope kukopa pale inapotakiwa kufanya hivyo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Jambo la muhimu kufanya ni kuhakikisha kwamba mikopo hii inapokuja kuwe na uadilifu wa kutosha. Ndio jambo la muhimu.
Kama tumekopa kwa ajili ya kujenga vituo vya afya, vijenge vituo vya afya. Wakurugenzi huko chini na maafisa mipango na watu wa ugavi wanaotafuna hizi pesa waishie jela. Hiyo haina shida. Lakini mimi ni Mtanzania wa kwanza ninayetaka kuambia wananchi wa Buchosa na watu wengine ya kwamba tusiogope kukopa tunapokopa kwa ajili ya maendeleo. John amezungumzia maji, kwamba mimi natoka Buchosa na Buchosa ni ziwani. Nataka niwaambie hivi, tatizo letu kama taifa ni kubwa. Ili uliondoe tatizo kubwa, usitake kuliondoa kwa mpigo, hutaliweza. Lazima uligawe vipande vipande. Tunao matatizo, tulikuwa na matatizo ya elimu, matatizo ya afya, matatizo ya miundombinu. Nyie mnajua, wengi wenu mnatoka vijijini hapa. Unafahamu zamani kufikia kijijini kwako ulikuwa tunasafiri kwa masaa mangapi? Unafahamu shule ulikuwa unaenda umbali kiasi gani? Na unafahamu kituo cha afya kilikuwa mbali kiasi gani? Nenda leo kijijini kwako. John kutoka kijijini, kalinganishe leo umbali wa kituo cha afya ulipo na wakati wewe unakuwa ukiwa mtoto mdogo. Yako maendeleo makubwa sana taifa letu limepiga. Lakini nakubali bado tuna changamoto, hatujafika. Bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Inawezekana sisi wote tukaondoka, bado kuna changamoto, lakini watoto wetu wataendelea kuzipunguza. Buchosa na maji, mimi ni mzaliwa Buchosa. Nilikuwa sijawahi kuona mtu anafungua maji bombani utoto wangu wote, mpaka nikiondoka mwaka 98 kuja hapa Dar es Salaam. Nimekuja 98 hapa. Nilikuwa sijawahi kuona mtu anafungua maji bombani. Leo hii ukienda Buchosa, ambako John anasema kwamba kuna tatizo la maji, mimi namwambia tatizo la maji Buchosa limepungua asilimia kubwa mno. Watu wanafungua maji bombani, John. Bombani. Hatujamaliza kweli maeneo yote. Lakini nataka nikwambie, kuna mradi wa maji wa Bupandwa ambao unatoka Katwe mpaka Kafunzo. Kafunzo kuna mradi wa maji, Nyeunge kuna mradi wa maji. Hujafika maeneo hayo, lakini nataka nikuonyeshe kwamba karibu jimbo zima lina miradi ya maji. Lakini mingine haijakamilika, mahali pengine hatujafika. Serikali ya Mama Samia, serikali ya Chama cha Mapinduzi, nataka nikuhakikishie, naweza nikabeti ndani ya miaka 15 nchi hii itakuwa tofauti na unavyoiona. Leo hii wananchi wa Buchosa, nitakupa clip uone, wanafurahia serikali yao, wanachota maji bombani, walikuwa wanasafiri kwa masaa 10 kwa gari, leo hii wanasafiri kwa masaa 3 wameshaingia Mwanza mjini. Wanapeleka mazao yao wanauza. Kwa hiyo swala la maji kwa sisi Buchosa, John, na kuhakikishia, nitakupa mimi, nita finance trip yako uende Buchosa kaone. Hakuna tatizo kubwa la maji Buchosa. Yako maeneo machache. Lakini kama wananchi wa Buchosa leo shangazi yangu anafungua hivi, nyinyi huku mnaona kawaida, mmezaliwa mjini. Maji unafanya hivi, wananchi wanashangaa na wanamfurahia rais wao, na wanasema 2025 John wanamchagua tena ili aweze kutimiza ndoto alizonazo. Kwa swala la maji Buchosa, mimi sina shida ya maji. Nitakupa nauli, nitakupa posho, utalala kule, utakaa wiki nzima, alafu uje hapo uandike ili uniambie kweli kama mnayosema haya ni uongo. Na mimi nakujua wewe ni mkweli. Njoo uambie wananchi yanayoendelea Buchosa. Na hayo ya Buchosa hayatokei Buchosa peke yake. Yanatokea Tandahimba, yanatokea Buhigwe, yanatokea Magu, yanatokea kila jimbo la nchi hii, katika hali ambayo dunia nzima uchumi wake umeteteleka. Sasa nyie waandishi, fumbeni macho, mjiulize kitu kimoja. Jiulize swali moja tu. Mimi huwa najiuliza swali moja, nasema hivi, siku tukiamka Tanzania hatuna certificate ya daraja, tumeshakamilisha, sio? Hatuna certificate ya bwawa, tushamaliza. Hatuna certificate ya reli, si ndio? Hatudaiwi. Yaani hebu amka siku moja Tanzania, miradi yote inayotusumbua sasa hivi, kwa sababu lazima tukubaliane jambo moja. Hayati aliingia, Magufuli aliingia miradi mingi sana wakati mmoja. Brother alikuwa ni mtu ambaye anataka mambo yatokee. Akaingia kwenye miradi mingi wakati mmoja. Alikuwa yuko very ambitious. Alipoondoka akatuachia hayo mambo yote, afu ikatokea COVID.
Ndugu zangu, sio kazi rahisi. Hata fumba macho jioni ujiulize hivi, siku moja hatudaiwi certificate ya bwawa, hatudaiwi certificate ya reli, hatudaiwi certificate ya MV Mwanza, hatudaiwi certificate ya daraja la Busisi. Hizo pesa tutazipelekaga wapi? Ndio mnazipeleka wapi hizo hela? Nataka niwaambie nchi yenu ina hela. Na hizo pesa tukimaliza miradi yote, hiyo pesa itaenda kwenye vijiji, mtapiga lami, nyinyi mtaweka lami mpaka Mirundikwa huko Rukwa kutakuwa na lami. Kama kuna mtu wa Rukwa hapa anaelewa ninachokisema. Kwa sababu kutakuwa na fedha zipo ambazo miradi mikubwa inayotukaba sasa hivi. Sasa hivi tunakabwa. Ni kama baba mwenye nyumba nyumbani anapokuwa anajenga, si ndio? Huwa anasema jamani, mimi najenga, chuleni dagaa. Kwa sababu nafanya nini? Najenga. Sasa hivi Tanzania inajenga. Itakapokuwa imekamilisha mambo yote hayo, hiyo pesa mtaipelekaga wapi? Ndio maana nimewaambia miaka 15 ijayo kuanzia sasa hivi, jioni tutafutana. Utakuja kuniambia kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa sana kuboresha taifa letu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.